Eh?
Mateso kwa
Unasema
ni madawa anaomezaga kila siku.
madawa yamejaa pale nyumbani na yuko hospitali wapi? Muhimbili. Kuna uchawi huko nyumbani kwako. Naonyeshwa kuna jini analichezea trekta, anacheza juu ya trekta.
Ndio.
Trekta. Una trekta?
Ndio mtumishi.
Unalo trekta nyumbani?
Iko hapo nje.
Linafanya nini nje?
Iko tu imepakiwa kwa sababu haifanyi kazi, baba sana umwe, kwa hiyo imepakiwa hapo nje.
Baba anauma, limepakiwa nje. Naonyeshwa jini aina ya paka anajibadilisha kuwa mtu, linacheza juu ya trekta.
Ndio mtumishi.
Naona kuna kitu wakati naangalia naota ndoto, naonyeshwa kuna mama fulani ambaye anamloga mume wako. Na huyo mama yuko karibu na wewe.
Ndio mtumishi.
Kama hujawahi kujua leo, nataka nikukamatie leo.
Hapana.
Okay. Wakati naangalia nasoma ramani, naona nimesimama hapa.
Ndio.
Wakati nasimama kama naona nyumba yako hapa.
Ndio mtumishi.
Kuna barabara alafu naona nyumba iko kwa hivi.
Ndio.
Kuna barabara inakwenda hivi. Yaani inapita hivi.
Ndio. Eh.
Kwanza wakati narusha mkono na nagusa hospitali, yaani kama ukuta wa hospitali.
Ndio mtumishi.
Eh?
Ndio.
Kuna hospital. Alafu napita barabara. Wakati napita barabara kuna nyumba hapa, kuna nyumba hapa, kuna nyumba hapa, kuna nyumba, kuna godown, sijui kuna nini. Na Bwana ananionyesha barabara.
Eh.
Wakati anaonyesha kuna pepa ambayo amemiliki ile barabara hapo.
Ndio.
Na anakuja anachezea trekta. Naona trekta, naona fence ambayo ina tofali. Ni kama nini? Naona fence haijajengwa kwa matofali, imejengwa kwa kama nini? Maua, si I don't know, ni michongoma. Yaani naona sioni tofali.
Ndio mtumishi.
Eh?
Ndio.
Ndio nyumba yako.
Na kwangu iko upande wa chini na fence tu, kuna upande mmoja ukuta, lakini huku ni maua na wana waya.
Waya.
Ndio.
Naenda nyumbani tunapita. Okay, twende. Aha, twende, nimepata hiyo ramani. Tunaenda. Hapo. Tunaingia kulia. Kuacha barabara tunaingia geti lekundu. Lekundu.
Ndio la kwangu.
Geti lekundu. Na geti lekundu. Haya, tunaingia geti lekundu ndio hilo tunalifungua. Wakati nalifungua hilo geti, naonyeshwa hapo hapo getini. Hapa getini, upande huu kushoto kuna uchawi amekuwekea hapo.
Ndio.
Kinachomnyonga yule baba yuko wapi?
Hospitalini baba anafanya operation leo.
Yuko hospitali sasa. Leo mjini ambaye anataka kumwahi yuko hapo, huyu hapo. Huyu hapo getini hapo, huyu hapo. Huyu hapo. Na naona anapita hapo, anaenda kwenye trekta. Naona anaenda kwenye kile bati, sijui bati rangi kama sijui ni blue, sijui blue, sijui kitu gani ile au nini kijani, I don't know. Naona bati fulani. Naona anaenda mpaka juu. Wanacheza pale nje, wacha wanacheza pale nje, wanataka nyama.
Saidie baba.
Sema hatakufa huyo baba. Huyo mzee hatakufa. Kimbia sasa hivi. Tumieni muda vizuri. Mkifika huko, chukue namba zao. Mkamateni ambaye kuna kitu kinataka kumua mume wako. Iko hapo na nakiona pale. Na wakati naangalia na narusha macho naona trekta iko hapo mbele pia. Trekta naona unapoingia nyumbani unaacha mkono wa kushoto. Naona naenda nyumbani, naenda nyumbani. Naona nyumba yako iko kwa mbele kule. Haiko karibu na geti, iko kule ile pale. Naona trekta pale. Geti liko hapa, kuna uchawi uko hapa ambao ndio unamuua ule mzee. Kimbia.
1 hour later.
Ni mimi tu mtumishi.
Ha! Wapendwa, angalia hii kitu. Usarifa nani? Kikatiti sio usarifa. Kule karibia unaenda kia. Angalia mzigo nyumbani. Mzee kitandani. Mama ndio hivyo. Kila kitu vurugu. Cheki hiyo kitu.
Kuongeleshwa pale, ifanye nini pale nyumbani? Na ni mganga sugu ndiye ameenda kumwekea. Sasa kama amefunga kiasi hichi ni kitu gani sasa? Si yule mtu wa Mungu tayari mambo yake kabisa ni neema. Wameisindia eh? Ni kitu gani hicho? Hebu mwaga hapo. Mwaga hapo chini kabisa. Oh. Oh. Yaani ni mavitu vya ajabu.
Sio vitu vya
Eh? Eh?
mateso kwanza.
Unasema
Ni madawa wanaomezaga kila siku.
madawa yamejaa pale nyumbani. Na yuko hospitali wapi? Muhimbili. Umewasiliana naye? Ile kabisa mfundo la kichawi kabisa. Alafu uwekewe na wewe hujui na ukaendelea tu wewe unaendeleaga tu lakini uko gizani. Yeye hakuwa anajua. Alafu siku ya kwanza mtu wake anakuja huku nini, kuna shida imetokea. Naonyeshwa nenda mpaka nyumbani kuna kitu. Kwenda kuangalia